So today the entire opposition is in Western Kenya, na hiyo ni ngome ya Raila Amolo Odinga, the Gachaguas, the Kalonzos, the Eugene, the Natembeya, the Matiang'i and the others. Na ujue watu watatokea because Western Kenya pia iko opposition, haifuati Raila tena. So what will we do to save the face of Raila Amolo Odinga ndiye asionekane kama zile ngome pia zilikuwa zinamfuata zimemwacha zimeenda opposition? So si ataonekana ako useless in this broad based government. So what do we do? Oh, nimepata idea. Leo kutakuwa na burial, na hiyo burial ni ya Albert Ojwang. Na watu Wajaluo wanajua sisi tuko kwa serikali, na Wakenya wanajua Wajaluo wanasema wako broad based government. So ndio hii ya opposition kuwa Western Kenya isikuwe na traction na isikuwe the only news. Why don't we organize during the procession of Albert Ojwang, tutafute some goons pia waingie police station, wachome the police station hapo Homa Bay. At least wakisoma news itakuwa mbili, kutakuwa na hii ya Western na kutakuwa na hii Homa Bay, watu wamechoma police station. Then tutaisukuma watu wa opposition pia wasukume news that Wajaluo wameruka baba, pia hao wamechoma police station kwao. So hizi news za Western people will not consume so much, waonekane baba amewachwa na Western Kenya, wataconsume pia hii za Homa Bay. Ah, that's a nice idea. Why don't we do that? Si organize my boys faster faster. Hiyo procession wase wengine waingie hapo, wa burn police station na make sure imetrend ndio news. Watu wa opposition pia hawatajua ni sisi tumepanga, so pia wataeneza hizo propaganda, so watakuwa wamecover zile za Western Kenya hazitaonekana sana. That seems like a good idea. Why don't we do it? Hizi game zenyu tunazioneaga mbali sana, mbali sana.
We guys, Albert Ojwang bado liko pale na drama sana. Mumeona pale police station washachoma. Maobi zimechomwa zote pale hivyo. Pia sasa kuna mtu anatembea na ile post ya police station pale. Anyway guys, may soul rest in eternal peace. You guys wale ambao mnaenda mazishi manze pale ujue ni hard kama usi mtu uko na mbio pale naona watu wameanza kuvuruga sana, but justice for Albert Ojwang na wale the fallen soldiers. So wale mko Homa Bay mtuwakilishe bana. Yeah, it's a very sad thing and we want to say pole sana kwa familia ya Albert Ojwang na Mungu awazidishie. Swala ambao mtaenda mazishi pale ni Homa Bay County. Ndio mwili imeingia leo, wanazikana kesho. Wale ambao wanaulizia mbona siko live, sitaweza kufika pale mimi. Kesho niko na event pale Ethiopia, so sitaweza kufika, but mtapata live kutoka kwa watu wengine.
The young people from Homa Bay, why have you protested today? Why have you actually torched a police station, Mawego police station? Even after your leader said that this war is not yours. Viongozi wenu walisema hii vita si yenu. Mbona nyinyi mnaandamana? Na mbona nyinyi mnachoma police station? I mean, they said police brutality and extrajudicial killing does not affect the Luo people. And so no Luo should be seen anywhere near protests because we are in the government. Tuko kwenye serikali. Why are you protesting? Ama wale walikuwa goons kutoka Nairobi walikuwa ferried kuenda Homa Bay kuchoma Mawego police station. Anyway, vijana kutoka Homa Bay, I'm so proud of you for protesting and showing the world that police brutality is not only a regional thing.
Yani villagers wa Mawego, Mawego iko Homa Bay County. Huko ndio kwa kina Albert Ojwang, yule mwenye alimalizwa akiwa cell. Hamjui jokes na hamchukuli mambo ya serikali serious. Yani mshachoma police station ya Mawego, Mawego police station mmeichoma. Hamuogopi mkono ya serikali refu? Ama mmechoka? You are tired. Enyewe kweli we are tired. No threats. No threats. No threats or warning from anyone in this country itatuliza ile hasira watu wako nayo. So to Mawego residents, Mawego villagers, Mawego Polytechnic students, ero uru kamano, asanteni. You've done wonderful. Malaika mbinguni sahi wamefurahi. Thank you very much. Nonsense.
Hey, let me tell you the breaking news. Youth of Mawego, they have torched down the Mawego police station. Wameichoma yote.
Wakasema Albert Ojwang atazikwa mpaka Lagat ashikwe na afungwe. They have said that body will not be buried. Let me shock you. The police station, it has been set ablaze by those angry, angry protesters. Hey, mambo ni life life.
Now, thousands of youths from Albert Ojwang's village had escorted the body of Albert Ojwang to the police station where he was first booked. That police station is called Mawego Police Station. Guess what? It has been burnt down. Now, this is because of anger from the residents, because they still feel like they need answers. But listen up. Yesterday, there were reports that the governor of that region had, listen to this, dished out some money to some youths so that if the body of Albert Ojwang is here, at least the mood should tone down. They should not be so ionized with the politics around it. But guess what? Seems like it didn't work, because thousands of youths have marched to Mawego Police Station, and of course, we've seen parts of that police station being burnt. More stories on this coming up.
The body of the late Mwalimu Albert Ojwang prison. We are coming live from Lida Market, that is in Homa Bay County. And as I have told you before, we will keep you updated with everything regarding this funeral from today to tomorrow until the burial day. Yes, guys, we are coming live from Lida Market. This is where our brother, the late Albert Ojwang, was taken before he mysteriously died in the hands of the Kenyan police officers. Now, the body is here, and this is the population of this area. We are fully out to escort the body.
Gen Z, Gen Zs wa Homa Bay na Millennials wa Homa Bay, kesho msikubali mwanasiasa wowote aingie, yoyote aingie kwa matanga ya Albert Omondi Ojwang. Hawa wanasiasa ndio wanatugonganisha na mapolisi ili tuuawe. Gen Zs na Millennials, msikubali hiyo matanga sio ya wanasiasa. Hiyo matanga ni ya Gen Zs na Millennials. Ndio wazike Albert Omondi Ojwang na watu wa kanisa peke yao. Gen Zs, Millennials na watu wa kanisa, hao watu wengine wanasiasa wasiingie, msikubali mwanasiasa akuje kwa matanga ya Albert Omondi Ojwang. Msikubali, msikubali. Hawa waliongea mbaya. Wakati Kipchumba Murkomen alisema hawa vijana wakikaribia police station, shoot to kill, wanasiasa wote walifurahia. Yaani wanasiasa hawa ODM walifurahia kabisa, walifurahia kabisa kabisa, walifurahia kabisa. Alafu hao wanasiasa wa broad based government, blood based government wa ODM na UDA walifurahia kabisa vijana wakikaribia police station washutiwe. So Gen Zs, millennials na watu wa kanisa, nyinyi ndio muende kwa hiyo matanga, lakini wanasiasa wasikubaliwe kukaribia kwa matanga ya Albert Omondi Ojwang. Hao wako na upuzi kabisa, wako na upuzi kabisa. Hao ndio wanafanya mapolisi wanaua raia, wanaua vijana, wanaua Wakenya. Hatuwezi kubali hao wanasiasa watugonganishe na mapolisi alafu vijana wakufe ovyo ovyo. Gen Zs, msikubali mwanasiasa aingie kwa hiyo matanga hata leo usiku, msikubali kabisa. Kesho leteni vita kwa hiyo matanga kabisa, wakimbie kabisa, mapolisi yoyote asikaribie kwa matanga ya Albert Omondi Ojwang. Waende walinde benki, waende waangalie Al-Shabaab wako wapi, waende wapigane na bandits, waende wapigane na Al-Shabaab, waache kusumbua raia wale ambao hawana silaha, eh? Wanasumbua raia wale ambao hawana silaha bure kwa sababu wametumwa na wanasiasa. Hao wanasiasa time yao itafika, time yao itafika, na tutawaambia nyinyi time yenu imefika, chomokeni. So Gen Zs, msikubali mtu aingie hapo kama yeye ni mwanasiasa. Moso hawa viongozi wetu kutoka Homa Bay wanaongeanga mbaya, wanaongeanga mbaya. Thank you very much. Mimi sina mengi la kusema. Mimi naitwa William Jahom, bunge la mwananchi, president wa bunge la mwananchi. Thank you.
Yes, mimi kama brother wa Albert Ojwang tumesema tunaenda police station because that is the place where Albert Ojwang was taken to lastly. And I've been says Americo Somba from Mawego. Kokwanyo. Thank you very much.
Hawatoki, tunaenda juu kwa polisi. Polisi.
Tunaenda kuleta OCS. Tunaenda OCS.
All right.
Polisi kwanza watukuja huku.
Kama hatuendi huko, mrudisheni hiyo body huko.
Haya basi, Wakenya wame
Hiyo ni muongo.
Hiyo ni muongo.
Hata hakuna mtu ameenda police station. Hiyo kiberiti ndio ilijipeleka police station ikajiwasha.
Ikajiwasha.
Penye Ojwang alijigongesha kwa stand. Sisi hatujaenda huko.
Sisi hatujaenda police station.
Police station imejiwasha yenyewe.
Power.
Lazima watuue bwana.
Watatuua.
Watatuua.
Watatuua. Sisi hatukwenda huko. Kiberiti yenyewe ilijipeleka kule.
Kiberiti imejipeleka station.
Juu, juu, juu. Kichwa, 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 juu, hivyo, hivyo.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, damu yake na sadaka
Nategemea daima
yote chini yake. Tafadhali makofi. Kwake Yesu nasimama,
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, nina amani,
hali yake,
sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama.